Barabara kabisa. Leo ni Desemba 31 mwaka 2024, siku ya mwisho kabisa. Niko hapa na mwinjilisti wa kimataifa Alphonce Temba ambaye amezungumza mambo makubwa sana kuhusiana na nchi ya Tanzania. Alphonce, hebu tuambie kwa ufupi, nini ambacho ni kweli Mungu amezungumza na wewe kweli?
Mimi Mungu amezungumza na mimi na si mara ya kwanza kuzungumza na mimi kwa habari ya viongozi na mamlaka. Mungu amenifunulia na hii usiku wa leo amenionyesha kabisa Mbowe ndio mwenyekiti wa NCR au Chadema, chama cha Demokrasia na Maendeleo. Na uzuri nimekosea kwa sababu sio chama changu, kiwa chama changu ningeweza kukipatia. Na sina urafiki wala ukaribu naye. Na mara ya mwisho nilimuona Mbowe ilikuwa ni mwaka elfu na tarehe Septemba 17, 2021 Ukonga gerezani, wakati Mungu alinipa siku 51 baada ya kupelekwa mahakamani, akanituma akaniambia, kamwambie Mbowe atatoka jela na Mbowe ataendelea kuwa mwenyekiti wa Chadema. Na nikanyamaza kimya hapa, nilipoona Lissu anaingia nikasema huenda yale maono Mungu sikuyasikia vizuri. Lakini Mungu akarudi tena mara ya pili, na usiku wa leo akaniambia Mbowe ndio mwenyekiti wa chama cha Chadema. Kwa hiyo Mbowe, jiandae kuendelea kuendeleza chama.
Unafikiri Mungu tu anaangalia upinzani? Kwani madudu ya CCM hayaoni?
Iko hivi, Mungu, hasira ya Mungu inakuja kwa upole sana. Na Mungu ameweka mbadala wa kila jambo ili watu wasiwe kama wanyama wakaumizana. Kumbuka wakati wa nyuma kabla ya uhuru, kipindi cha mkoloni, vyama vya upinzani vilikuwepo, hivyo vinaitwa taa. Unaona bwana, vilikuwepo hivyo taa na mkoloni alikuwepo na walipiga kura, ikaenda tano, tano ikashinda. Baadaye sasa hivyo na ijulike bwana, wanaosema Mbowe amekaa miaka 20, miaka wajue Nyerere amekaa miaka zaidi ya 40. Nyerere amekuwa kiongozi tangu taa 1953 54, ikabadilishwa kwenda tano, ikaja CCM. Kwa jumla ya miaka 40. Atuangalie amekaa muda gani, tunaangalia na maono gani. Aliyokivusha Mbowe, aliyokivusha nani Chadema mpaka sasa hivi pale ni Mbowe. Uwezo wa kukalia kile kiti lazima uwe na sifa mbili, ama una fedha ama una ushawishi wa kuvuta fedha. Mpe Lissu kile chama leo, alafu ambiwe hivi tunataka kufanya harakati moja kuzunguka nchi nzima, tunahitaji labda bilioni 1. Ataitoa wapi? Ataenda kuomba diaspora, wale wa wazungu, wale wa Tanzania wanaoishi nje ambao wameshindwa kumchangia fedha mpaka katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi kampa Lissu milioni 5, ndio unasema wewe mwenyekiti wa chama? Ha, jamani.
Haya, huyo ndo mwinjilisti wa kimataifa Alphonce Temba. Leo nafunga mwaka namna hiyo. Asante sana, nikutakie maisha mema.
Nashukuru pia.
Asante.